Lakini pia na kitandani pia. Naona kuta kazi unaifanya kwa usahihi kabisa.
Kwa hiyo gym nayo pia huko hivyo inasaidia huko.
Sio mzee, mpiga gym sio mzembe, kwa mzembe sehemu zote.
Ah, kwa hiyo sasa wale vile ambao vile wanaosema sitaki mimi kibamia, kwa hapa sana ndo penyewe sasa.
Kibamia ni anaongelea sijui size hapo. Lakini mtu anaweza akawa kibamia lakini kwenye kazi anakuwa sawa.
Size. Muda sasa ule muda.
Muda ule muda sasa. Kwa hiyo mpiga mazoezi serious naamini 100% mpiga mazoezi na sehemu zote kwenye engo zote yani anakuwa sawa. Sababu si ili isa ashazoea mwili wake kuutumia zaidi, ndio kila engo mwili utafanya kazi.
Okay, yani sasa hapo hivyo labda sasa hapo hivyo natungili ongea, yani labda mtu vile anataka awe vizuri sana huko hivyo kule room kule awe fresh kabisa yani. Kuna wengine ambao sijui hapo wanakunywa sijui hivi ni vya uchungu, wengine wanatafuna karanga nini, kumbe dawa tosha tu ni gym.
Dawa ya kwanza ni hapa gym, njoo upige mazoezi ndugu yangu, njoo upige mazoezi kitandani uwe sawa, lakini pia kwenye kazi zako tofauti tofauti uwe sawa. Lakini pia nishakwambia gym inakuwa inaongezea ile kujiamini kwa mtu, ina maana ule uoga uoga ambao hauna maana kwake.
Kwa mwana gym.
Unajisikia kama wewe ndio mwenye dunia duniani yako.
Abedi TV. Bani wasalamu alaikum kwa Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Wakristo ni amazing sana, perfect ni Sunday ambayo God ametubless. Hii ni Jumapili sana njema. Tunaipenda sana mpaka sasa hivi sisi ni wazima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mida nani ya jioni hapa nipo maeneo ya JD hapa. Yes, ni kwa kijana hapa tutapiga naye story kwa sababu sio ndo mara yako ya kwanza kumuona. Na tumemwona sana mara nyingi akiwa na Dick kama Dick na sehemu nyingi sana akiwa ni yani anacheza simu kama vile ya bodyguard, anakuwa ni yani ni king yani, yes, king wa video, king video.
Video.
Ana mpaka sasa hivi muda ambao tunawapa kuzungumza, ilibidi hivyo tumtafute ili kwamba tuongee naye na tujue mengi sana kiundani kuhusiana na yeye. Yes, natumaini utafurahi na utaenjoy. Ni host wako mpendwa hapa ni Graphic Rauli aka Jumore. Nafikiri tulimwona kwenye wimbo sijui kwa unaitwaje, alikuwa na Stasha ya mdada fulani hivi mahiri sana. Piece fulani ambavyo na hivyo ni kunyokea sana. Na leo tukaona acha tumtafute ili kwamba tupige naye story. Nikwambie tu make sure umsubscribe channel hii ya Abedi TV na kubonyeza alama kengele ili kujipatia update kwa muda na wakati ambao unatakiwa na ambao unaofaa. Kwa kufanya hivyo, man, utakuwa umetusaidia, maana utakuwa unapata yani content zetu kwa muda wote na kwa wakati wote. Na sio hata hivyo kuambiwa, because tuna upload leo huo muda hivyo na unapata. Na usiwe tu mchoyo, hakikisha link hii umeshare kwa watu wengine ili kuleta upendo, maana bila wewe sisi hatutoboi. Viewers yako ni muhimu sana kwenye channel yetu. Host wako hapa Rauli direct, acha tu tumsikie inakuwaje kiongozi.
Salama.
Uko poa?
Fresh.
Okay, tunaona upo zoezini. Ndo kazi yako ya kila muda au labda ndo unaona tu leo tu ndo pashe pashe?
Hapana. Hapa ni kama vile ibada. Ibada ni kwangu mimi.
Ibada kwako wewe.
Wengine wanaenda kanisani, mimi nakuja hapa.
Wewe unakuja kupiga hapa. Sisi kanisani tunaenda hapo hivyo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kama wewe kwako hapa hivi ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo wewe hapo hivyo kunaye Mungu wako hapa au vipi?
Ndio hivyo.
Kuna Mungu wako hapa.
Yeah, ndio nakuja kuabudia hapa.
Kwa hiyo hivyo vyuma ndo Mungu wako.
Hapana, sitasema hivyo, lakini nasema yeah, kama gisi unavyopenda kanisa.
Ah, okay.
Kama gisi usipoenda kanisani unaumia, na mimi ndio nisipokuja hapa naumia.
Ah, okay. Unaumia pia.
Yeah, ndio.
Ah, okay. Watu wanataka hivyo na wakujue kwa majina ndo nani?
Ni Kaka Juma.
Kaka Juma. Kaka Juma. Yaani kuna kaka ndo Juma au vyote tu ndo vinaenda moja kwa moja Kaka Juma au ndo tunagawa kaka kivyake na Juma kivyake au tunaunganisha?
Naendana. Hapana, ndio jina hilo hilo.
Kaka Juma ndo Kaka Juma. Sasa hivi tunakuona hapa hivi unapiga gym na una muda gani kwenye hii kazi ya kunyanyua hivi vyuma?
Ya kunyanyua chuma sio kazi, ni mazoezi. Ya, kama miaka 3 hivi.
Ulianza lini hii kazi? Miaka 3 unanunua vyuma. Na kwa nini tu uliona tuanze hapa vitu tunanyanyua hivi hivi mazingira ili kwamba wewe kimwili wewe kama vile wa kutishia watu usiku sijui aje nini unatutishia ni
Mwanaume ni mtu wa kuogopesha. Sababu mwanaume ni kama vile simba. Unasikia?
Mwanaume ni kama simba.
Mwanaume ni kama vile simba. Kwa hiyo sasa simba lazima awe na muonekano wa kutozoeleka. Kila mtu akikuona hivyo anaona kabisa hii ni simba ya ukweli, sio ya mchongo. Kwa hiyo ya nikavutiwa na wengine wanasemaga mtu anajifunza kwa wale walio mbele yake. Kabla yangu kuna watu ambao waliniinspire kufanya hivi vitu.
Okay.
Wanaona wakipita, naona wamekaa sana. Mimi nikasema tena mimi nianze kupiga mazoezi. Ikawa hivyo.
Yaani Wewe ni simba. Mwanaume yote yule ni simba.
Mwanaume yote.
Sasa vipi sisi ambao vile yani hivyo yani hapa hivyo tunakaa vile tuna miili ya kike. Kwa hiyo sisi hapa hivyo ni maswala au labda sisi ni wanani? Ni fisi au vipi?
Sijasema eti mna miili ya kike. Wewe ndio umesema. Lakini mwanaume lazima ukipita watu waseme mwanaume.
Wanaume kwa hapa hivyo tu ni misuli kwanza.
Mwanaume kwanza ni misuli.
Sasa na vipi
Ni mwili.
Mwili ambao vile unaona hapa hivyo
Ukipita watu wanaogopa, wanasema mwanaume anapita. Au kiwa kijana huyo anapita. Na maana ukipita wanasema kile kimepita, kile cha Naomi kile. Sio kale. Una maana
Kwa hapo tuseme wale ambao vile wanaosema kale. Yaani hivi ndo sisi ambao vile bado hivi hatujaingia kwenye vyuma.
Sio hivyo. Lakini wewe mwenyewe hata kama unaniuliza maswali mengi. Ukijiangalia wewe. Angalia kifua chako. Unaona kama vile ni kichanja cha mianzi. Lakini ukiangalia kwangu mimi naona kifua.
Haki ya Mungu, hii ni mambo gani? Ni kifua kabisa.
Ni kifua, mtu akikilalia anajisikia raha.
Na lakini hivi na kuna wale vile na dada ambao wanasema mimi siwezi nikaolewa na mwanaume vile mpiga gym, mimi namuogopaga. Mambo kama na wapo wa hivyo.
Wanawake wanakuwaga hivi bro. Unaona mwanamke hata awe kaka yake, ni kama vile mtoto kwa baba yake. Mtoto anakuwa anahisi baba yake ana uwezo wa kupiga kila mtu, unasikia? Na mwanamke inakuwa inabidi akitembea na mwanaume wake au na mume wake ajisikia na usalama yani.
Ndio. Yes.
Ajisikia amelindwa. Kwa sasa ukisema eti kuna wanawake ambao wanasemaga mimi siwezi nikaolewa na mpiga jimu atakuwa ananipiga, hapana. Inakuwa ni uongo, ni kuongea kwao tu. Lakini sidhani kama kuna mwanamke duniani ambaye hawezi akapendelea kuolewa na mwanaume ambaye anapiga jimu. Kwa sababu akiolewa na mwanaume mpiga jimu anajisikia ametulia, ana usalama.
Kumbe sisi, kumbe ambao vile wanao hapo hivyo ni kutuchukulia wake zetu ndani ni nyie hivyo wapiga gym.
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Lakini ndio hivyo, wanaume wote ni wa kupiga mazoezi.
Na kupiga mazoezi. Sasa na hapa hivi tayari tumeshaona ni vitu vingi ambavyo viko hapa vya kunyanyua nini, sijui kama hapa hivi ni vya mtu tu binafsi, labda ni kundi, ni ofisi, ni kampuni, ni nini, au labda ni aje?
Ni familia.
Familia.
Familia inaitwa The King Gym.
The King Gym.
Alafu ambayo hapo awali ilikuwa inaitwa The Monsters Gym kwa MD.
Ndio.
Ni chubo ya kingali huku. Lakini kipindi anaondoka tukaona hatuwezi tukaibakiza kule na yeye mwenye nayo ashaondoka.
Hayupo tena.
Sasa tuhamishe vitu huko afu tukatengeneza vingine. Afu ikabidi tubadili na gym. King Gym.
Na nani ndiye vile hapo hivyo ni mwanzilishi wa King Gym?
Siwezi nikasema nani ndo mwanzilishi. Na maana ile familia ambayo ilitokaga kule ku The Monsters ndo hii.
Ndio hiyo hiyo. Sasa hivi tuseme mwanzilishi basi wako huko kwenye Monsters.
Huko huko The Monsters mwanzilishi alikuwa ni True Boy, kulikuwa Tiger. Ya, sasa hao wawili. Wengine wote walikuja baadaye baadaye.
Baadaye baadaye. Okay. Sasa na vipi vigezo na masharti vile vya kujiunga? Labda mimi nasema nimeshasikia hapa Kaka Juma vile amesema mwanaume vile unapokuwa vile umeshapa hivyo ni kutengeneza mwili. Ukipita wadada anasema mwanaume yule. Sasa na mimi nataka sasa niwe mwanaume kama yani kati ya masimba wengine.
Ya, uwe simba na wewe. Na maana masharti ni nguvu zako, lakini pia kuna kamchango kakujisajili ambako kanakuwa kanatolewa.
Kamchango Okay.
Ya, kwa hiyo hapo inakuwa ni maongezi.
Maongezi.
Kuja unaongea, alafu ukikubaliwa lakini kuna kamchango kanakuwa. Alafu faida za gym sio tu kuheshimiwa, hata kama uliingilia kwenye engo ya kuogopewa, hapana. Kuheshimiwa, unajua heshima zinakuwa aina nyingi.
Ndio.
Lakini gym inafanyaga mtu kwanza awe na ile confidence, kujiamini. Mtu mfanya mazoezi anakuwaga ni mtu wa kujiamini, hasa mpiga gym anakuwaga mtu wa kujiamini.
Ndio.
Lakini pia ni mtu ambaye anakuwaga na sharpness, sijui niseme aje. Na maana kwa kila kitu ambacho anachokifanya yeye anakifanya kwa usahihi zaidi. Sababu gisi unavyopiga mazoezi na kazi nyingine ndio gisi utaifanya. Na maana na hapo ni sehemu tofauti tofauti, labda kazi za kuingiza pesa, lakini pia na kitandani pia. Naona kuta kazi unaifanya kwa usahihi kabisa.
Kwa hiyo gym nayo pia huko hivyo inasaidia huko.
Sio mzee, Mpiga gym sio mzembe, kwa gym mzembe sehemu zote.
Kwa hiyo sasa wale vile ambao vile wanaosema sitaki mimi kibamia, kwa hapa sana ndio penyewe sasa.
Kibamia ni anaongelea sijui size hapo.
Size.
Mtu anaweza akawa kibamia lakini kwenye kazi anakuwa sawa.
Muda sasa ule muda.
Muda ule muda sasa. Kwa hiyo mpiga mazoezi serious naamini 100% mpiga mazoezi na sehemu zote kwenye engo zote yani anakuwa sawa. Kwa sababu si ili ashazoea Mwili wake kuutumia zaidi, ndio kila engo mwili utafanya kazi vizuri.
Okay, yani sasa hapo hivyo labda sasa hapo hivyo na tungeliongea, yani labda mtu vile anataka awe vizuri sana huko hivyo kule room kule awe fresh kabisa yani. Kuna wengine ambao sijui hapo wanakunywa sijui hivi ni vya uchungu, wengine wanatafuna karanga nini, kumbe dawa tosha tu ni gym.
Dawa ya kwanza ni hapa gym, njoo upige mazoezi ndugu yangu, njoo upige mazoezi kitandani uwe sawa, lakini pia kwenye kazi zako tofauti tofauti uwe sawa. Lakini pia nishakwambia gym inakuwa inaongezea ile kujiamini kwa mtu, ina maana ule uoga uoga ambao huna maana kwake.
Kwa mwana gym.
Unajisikia kama wewe ndio mwenye dunia duniani yako. Ndio hivyo. Na hapa kuna kama gisi ulivyoona hapa kuna mazoezi tofauti tofauti. Kuna watu nakuta na kitambi anasema hapana, kaka Juma nataka mimi kupunguza kitambi. Kwa zoezi pale, sijui kama unaliona.
Nishaiona.
Ya kuna nani, na maana gym inakuwa inasaidia vitu vingi. Kwa hiyo mwanaume hata uwe mchezaji wa mpira lazima tu upitie gym kwa sababu gym ina faida nyingi.
Vitu vingi sana.
Ya, alafu mwana gym sio mtu wa kuumauma kila mara.
Gym. Okay.
Ya.
Mbali na hapo, ni muda mwingi sana nakuona upo karibu na Dick. Muda mwingi sana, video zake nyingi, sijui yani mpaka anasema jamaa vipi yeye na Dick kuna nini? Ni shemeji au vipi na kaje? Kwanza tungelianzia hapo, wewe na Dick, ukaribu wenu unasababishwa na nini kwanza? Sababu ya wewe kuwa karibu sana na Dick. Dick aliona nini kwako?
Ya, Dick ni familia.
Familia.
Ni familia. Najua watu wanaweza wakawa, mimi sio mwimbaji.
Ndio.
Lakini kuna mara labda kwenye video na Dick ni msanii. Alafu ulimwengu wa sasa unakuta msanii, kila msanii ana bodyguard wake. Sikia, kwa ajili sio kusema eti atavamiwa, hapana. Ni hilo limo, lakini pia inakuwa inaonyesha ule mtu ana nini? Anajiheshimu yani. Unasikia kujiheshimu, ana ile thamani yake ile.
Ndio.
Unasikia ana mtu pembeni kwa sababu akiona mimi lazima atalipia, na sio kila mtu anakuaga na ile moyo au ule uwezo wa kusema natembea na mtu lazima nimlipe, na wewe unakuaga unaonyesha heshima ya yule mtu. Kwa hiyo Dick ni familia, nakuaga kama bodyguard wa Dick
In short.
mara nyingi lakini sikuagi bodyguard wa Dick tu, utaniona leo na Dick, kesho utaniona na mwingine, kesho utaniona na mwingine. Na maana sasa naendaga ile sehemu ambayo inahitajika. Lakini pia unajua katika kuishi kwa watu kuna kuwaga mtu ambao labda una ukaribu naye zaidi kuliko watu wengine. Ndio maana mara nyingi nina ukaribu na Dick kuliko watu wengine. Ndio.
Yeah, okay. Okay, sasa yeye Dick kwa mara ya kwanza alikuonaga wapi? Akasema bana huyu mtu hapa hivi namuita. Yaani kwa mara ya kwanza akasema, "Hey Juma, hey bani, njoo njoo njoo, yani kijana nimekupenda sijui nini." Kwa mara ya kwanza kabisa umekutana na Diki.
Mara ya kwanza na Dick tulifanyaga kazi ilikuwa ni after party yake ya Mbembe. EP Mbembe.
Mbembe ine la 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 la. Kule kwa Maseti kule.
So,
Ndio mnaendaga shutia.
Party ilifanywa
Apati
ilikuwa EP, uzinduzi wa EP yake.
aya uzinduzi wake sasa.
Ya ni EP ambayo ingefanyika mwaka mpya, sikukuu ya mwaka mpya, lakini ikaahirishwa mpaka ilikuja kufanyika mwezi wa pili na hizi.
Ndio.
Ya ndio ilikuwa mara ya kwanza kufanya kazi na Dick. Baadaye after party yake pia tukafanya ya hiyo EP yake pia tukafanya kazi wote. Baadaye ndio ukaribu ukaingia sana.
Ukashamiri zaidi sasa.
Ndio.
Okay. Sasa kwenye ule wimbo wa Stasha tulikuona uko na baby Stasha, mtoto fulani hivi mahiri sana, peace kabisa, imenyokea nyokea hivi. Sasa kwa nini director Tolo tu aliona Juma ndo anafaa kuwa hapa hivi, ni nani hapa? Ni yeye.
Sawa, sawa, acha ni nani kidogo nikosoe kidogo. Alikuwa kwenye, nilikuwa King Video, sio nyimbo ya Stasha, ilikuwa nyimbo ya Joyless.
Okay, Joyless.
Joyless, nyimbo inaitwa Hisia.
Okay, nakumbuka. Si okay, yes, yes.
Ya, unajua ulimwengu unaenda kasi sana.
Joyless.
Na si hata kwenye filamu, eh?
Ndio.
Ndicho mwanzoni watu walikuwa wanaangalia mtu ni mtu tu anakuwa steering wa picha. Lakini pia kama gisi nasemaga kwa sasa ulimwengu wa sasa, na maana mtu mwenye mvuto zaidi kwa wanaume hivi wanaangalia, hawaangalia sura, yani mwili, body ina nani vizuri, yani body ndo anaangalia mwili, yani wa ule mwanaume ndo unafanya kazi zaidi kuliko sura.
Ndio. Okay.
Unasikia? Ndio maana utaona wasanii wote kwa sasa wa kiume wote wanaingia gym ili kutengeneza, ndio utakuta na pesa labda ana muonekano, ana nini, ni handsome labda ana sura nzuri, lakini mwili zaidi ndio unaongea zaidi kuliko vingine.
Ndio.
Kwa hiyo akaona hapa Juma tukimweka hii sehemu itatoa nyingine picha.
Yaani hapo hivi atafiti vizuri.
Hapa anastahili vizuri na anahisi nyimbo ilitokaga mkaiona na comment zilionekana, feedback ikawa nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa lakini mmoja kati ya zile comments mimi hivyo niingia kwenye comment section kule nakuta watu wamekuponda sana, sema ah, jamaa mbona hachangamki mzigo, amekaa kimandazi mandazi, mbona mali ya gusigusi mali nini shida ni kijana?
Sasa ile sio eti tulikuwa tuna ina maana tunafanya venye director amesema.
Okay.
Unasikia tupo kwenye kipindi cha mahaba au sijui ni mpenzi wangu ambao tunashikana, pana venye director atasema, gisi director atakavyotuelekeza ndio gisi tutafanya. Kwa hiyo unajua shabiki naye anapendaga chenye anataka yeye ndo akione mle. Lakini director naye kuna kingine kitu ambacho anahitaji yeye. Kwa hiyo nyinyi mtafanya chenye director amesema. Ndio.
Ah, okay. Ndio limbo chiulizaje hivyo ni kwenda hisia. Hivi kama mtu anataka hivyo akushirikishe kwenye video yake, labda uwe king hivyo hivyo. Sasa hapo hivyo maelewano yanakuwaje? Labda watu wakasema ah, mimi jamani Juma nilipendaga jinsi alizaje hivyo nikuonekana na muonekano wake. Na yani hivyo na mimi hapa nataka kwenye video yangu na mimi awe vile mle ndani. Masharti yako yakoje ili kwamba uingie kwenye video ya mtu?
Acha kwanza mimi nakuwaga ni pesa, kwa sababu sidhani kama nishawahi kufanya kazi bure. Nafanya kazi pesa.
Ndio.
Kwa hiyo ni maelewano. Tutaongea tu, tukielewana nafanya kazi.
Maelewano. Maybe sasa mtu vile anataka uingie kwenye movie, maana ule vile ni wimbo ule, maana mara nyingi sana hivyo nimekuona kwenye nyimbo.
Nyimbo.
Sasa mtu anataka sasa uingie yani kwenye igizo movie kabisa rasmi, kuna kama vile ni scene ngapi ngapi uwe mle ndani kama vile ni jambazi, uwe kama aje. Kwa kulingana vile na muonekano wako vile. Kwa hapo vitu tunafanyaje hivi?
Ni kweli. Na sisi nishawahi kuonekana kwenye movie, kuna movie ya Bwami ya Jackson Kizazi Kipya.
Ndio.
Yaigiza mle ndani. Na nyingine kama movie ishakuwa kama nne hivi. Kwa hiyo ni anakuwa ni maelewano tu, vyote nafanyaga, ili mradi pesa tu.
Pesa mbele. Okay? Waambie basi neno moja vijana wetu ambao vile wanao hapo hivyo nikukwambie, ambao vile wanao hapo hivyo nikukuangalia.
Sawa, vijana wetu, kijana ni mazoezi. Na mazoezi angalia umri. Hapana. Hapa mazoezi, piga mazoezi sasa, mazoezi ya gym ndo nasemea hapa. Sababu ulimwengu wa sasa inabidi mtu afanye mazoezi.
Mazoezi.
Sasa ya gym. Watu wote ukiona wanaingia gym sio kusema eti ni ushamba, hapana. Muonekano kwanza, mwanaume ni muonekano, body. Maana ile tunataka body structure, ina maana namna mwili wako unavyopanga wewe. Ndio inakuwa inavutia zaidi. Ndio kuna watu ambao wanasemaga ah, pesa kwanza, ndio pesa inakuwa inahitajika, lakini na watu wenye pesa lakini wanatafutaga na mwili pia. Kwa hiyo fanyeni mazoezi, mazoezi ya gym haswa haswa, ya faida ni nyingi, nishazitaja hapo nyuma. Kwa ndio hivyo. Karibieni na watu ambao tuko nao hapa camp, karibu hapa The King Gym uko kwa ajili yenu. Njoni tupige mazoezi, kindo kijiwe cha wanaume, njoni tupige mazoezi tuenjoy, tutengeneze mionekano. Ndio hivyo.
Yes, acha tukushukuru sana Juma kama kaka Juma, tumemkuta hapa yupo kwenye mazoezi yake. Bani, hii ni Abedi TV nyumbani, host wako hapa ambaye aliyekuwa kwenye mic ni Rauli na nyuma kamera ni Rauli mwenyewe huyo huyo. Tuwashukuru sana bwana kwa kusubscribe channel yetu, utakuwa umefanya jambo la maana na hakikisha link hii imefika kwa watu wengine, maana wewe ndiye tajiri wetu. Bas, bye bye.
Asante sana, usisahau mdau wetu kusubscribe kwenye hii channel ya Abedi TV.
Yes, amazing.
Unapata notification zote kwa muda, usisubiri kuhadisiwa.
Yo, ai, Amazing sana hapo.
Ndiye mwenyewe.
Umeua sana kijana.
Asante.
Abedi TV, jicho la nyumbani.